To the Word of God.
Nataka tuliende neno la Mungu.
I know that the Lord is good
Najua kwamba Bwana ni mwema na kila wakati yeye ni mwema,
and is always good because He reigns
kwa sababu yeye anatawala na anajua mioyo yetu na anajua kilicho kizuri kwa ajili yetu.
and He knows our hearts. He knows what is best for us. And I was meditating the sermon that we had with Bishop Thomas the other Sunday.
Na nikawa nalitafakari lile neno tulilokuwa nalo na askofu Jumapili ile ya ndani.
And if you were here with me,
Iwapo ulikuwa hapa pamoja nami,
God was speaking to us in a very clear way.
Mungu alikuwa ananena kwetu bayana kabisa,
He used His servant to speak to us
akamtumia mtumishi wake kutunenea,
on the topic, God who supplies our needs.
na mada ilikuwa ni kwamba Bwana atatimiza ama atatosheleza mahitaji yetu.
God who supplies our needs.
Mungu anayetosheleza mahitaji yetu.
And he said, in fact, this the Bible says that He supplies our need
Na akasema, na Biblia inasema ya kwamba anakirimia mahitaji yetu kulingana na utajiri alionao katika Kristo Yesu.
according to His riches in glory. So it is, you are saying, in fact, the supply
Alikuwa anasema kwamba yule anayetosheleza
is not determined by our need,
hailingani kwa mahitaji yetu, lakini kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
but the glory, His glory. Amen. Sunday school, Mungu awabariki. Sorry.
Watoto wa Sunday School, Mungu awabariki, poleni.
We wish you well. May God bless you together with your teachers.
Tunawatakia baraka pamoja na walimu wenu mnapoenda katika madarasa yenu.
Amen.
Amen.
So the size of your blessings
Kwa hivyo kipimo cha baraka zako
or the size of your supply
ama kipimo cha utoshelevu
is not measured by what you need, or your need,
hailingani na kile ambacho unahitaji ama hitaji lako,
but the measure of your supply,
lakini kiwango cha utoshelevu
it is the riches of God in the glory of God, the glory of God, yeah?
ni utajiri ulio katika utukufu wa Mungu.
Yes. So when God supplies to you,
Kwa hivyo wakati Mungu anapokutosheleza,
He supplies in a glorious way
anakutosheleza katika hali ya utukufu,
that that supply glory gives glory to Him.
ili kwamba ule utoshelevu ukaweze kumrudishia yeye utukufu.
And something else that I remember
Na jambo lingine ambalo lilokumbuka
is that He supplies to us so that we are also able to supply to others.
ni kwamba anatukirimia ili kwamba tukaweze pia kuwatosheleza na wengine.
And I quote his words
Na ninachukua maneno yake nikiyanukuu,
that hakuna mchoyo hapo.
hakuna mchoyo.
Huh? So there's no selfish.
Naam, hakuna mwenye uchoyo.
Because once God supplies to you, how many believe that God's supply is yes and amen?
Kwa wangapi wanaamini kwamba utoshelevu wa Bwana ni ndio na amina kwetu?
How many are doubting
Wangapi pengine wanatashwishi kidogo?
that, I'm not really sure?
Ni kama si kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
But as I was looking at this,
Lakini nikawa nikitazama haya,
something came in my heart.
jambo likaingia katika moyo wangu
That supply is real.
ya kwamba ule utoshelevu ni wa kweli,
The supply is present,
utoshelevu upo,
but our eyes are blinded.
lakini macho yetu yamepofuka kidogo.
We are not able to see what God has supplied to us.
Hatujaona ama hatuna uwezo wa kuona yale ambayo Mungu ameachilia kwetu.
We are not able to see
Hatuna uwezo wa kuona
what God has done in our lives.
yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu.
We are not able to see His glory.
Hatuna uwezo wa kuona utukufu wake.
We are not able to see His presence. We are not feeling it.
Hatuhisi ule uwepo wake.
There is a gap.
Ni kana kwamba kunao kitu kinachotutenganisha.
There is a dark cloud that covers our eyes.
Kuna jambo ama utovu.
We were saying that God has supplied everything.
Bwana ametukirimia kila jambo,
But our cry today,
lakini kilio chetu siku ya leo, basi kutuamini kwetu, kuvunjika moyo kwetu,
our unbelief today, our discouragements are brought by our eyes not being able to see what God has done.
vyote vimeletwa kwa kusababisha macho yetu hayawezi kuona kile ambacho Mungu ametutendea.
Because we have already sung a song here.
We have sung a song here,
Kwa sababu tumeimba wimbo hapa,
and we say that our God is faithful.
tumesema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu,
And if He says that He will supply,
na iwapo amesema kwamba atatutosheleza, ni kweli atatosheleza.
yes, He will supply. Bwana asifiwe. So that is the problem we have.
Amen. Kwa hivyo hiyo ndio shida tulionayo, macho yetu hayawezi kuona.
Our eyes are not able to see. So we are in darkness.
Kwa hivyo tuko katika giza,
We are not able to see the glory of God.
hatuna uwezo wa kuona utukufu wa Mungu,
We are not able to see what God is doing.
hatuna uwezo wa kuona kile ambacho Mungu anafanya.
And that's why we sit down and cry and murmur
Ndiposa tunaketi na tunalia
and saying that God is far from us.
na tunasema kwamba Mungu yu mbali nami.
But this morning, I've come to tell you that we have a God who opens our eyes.
Lakini asubuhi ya leo nimekuja ili niwaambie kwamba tunaye Mungu ambaye hufungua macho yetu.
We have God who opens our eyes.
Tunaye Mungu ambaye atafungua macho yetu.
Bwana asifiwe. He can open our eyes to see His blessings.
Amen. Ana uwezo wa kufungua macho yetu tuone baraka zake.
He opens our eyes to see His glory.
Anaweza kufungua macho yetu tuone utukufu wake.
He opens our eyes to see what He has done.
Anaweza kutufungua macho tuone ambacho ametutendea.
And that's why one singer sang a song
Ndiposa mwimbaji mmoja akaimba
and say, come see what God has done.
akasema, njoo uone yale ambayo Bwana ametenda.
Now you have to have that ability to see
Wakati una ule uwezo wa kuona
the thing that God has done.
mambo ambayo Bwana amekutendea.
Bwana wetu apewe sifa. So this morning I want to tell you
Amen. Asubuhi ya leo basi ningelipenda kuwaambieni,
that let not sorrow blinden your eyes.
usikubali kwamba ile hali ya tashwishi ifunge macho yako.
Let not fear blinden your eyes.
Basi usikubali pia hofu iyazibe macho yako.
Confusion and unbelief should not blind your eyes.
Usikubali kuchanganyikiwa ama kutoamini kuyafunge macho yako,
Because today,
kwa sababu
we have God who opens our eyes.
kunaye Mungu ambaye hufungua macho yetu.
He opens our eyes to see
Anafungua macho yetu tuone mambo ambayo hatuwezi kuyaona,
the things that we are not able to see, the things that we see, we think they are missing,
mambo ambayo tunadhani pengine hatuna katika maisha,
the glory that we feel we don't have,
utukufu tunaohisi kwamba hatuna,
the joy that we don't see,
ile furaha ambayo hatuioni,
the blessings that we are not able to see today.
zile baraka ambazo hatuwezi kuziona siku ya leo.
Our God is able to open our eyes today so that we be amazed on the great things that He is doing to us.
Mungu wetu yuna uwezo kufungua macho yetu leo ili kwamba tukaweze kushangaa na mambo makubwa ambayo ametutendea.
Bwana wetu apewe sifa. Because His word is yes and amen.
Amen. Kwa sababu neno lake ni kweli na amina,
And the supply is here with us.
na ile utoshelevu uko pamoja nasi,
And it is so much that we are able to share with others.
na kwamba ni vingi vya kutosha kiasi cha kuwa tuwagawie na wengine.
So I want us to see a few people who their eyes were opened by God.
Nataka tuangalie watu wachache ambao macho yao yalifunguliwa na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You remember this girl called Hagar?
Unakumbuka huyu binti aliyeitwa Hagar?
Ama Hajiri, Kiswahili anaitwa Hajiri, eh? This lady,
Binti huyu ama huyu mama,
if we can see his life, her life,
iwapo tunaweza kuangalia maisha yake, alikuwa tu ni mjakazi, mfanyikazi,
she was just a maid or a servant, was Sarai's servant.
mfanyikazi wa Sarai.
But because of how the things went,
Lakini kwa sababu ya jinsi mambo yalivyokuwa,
Sarah waited for a son for long.
Sarai akamsubiri mwana kwa muda mrefu.
And she thought maybe she will not get that promised son.
Basi akadhani pengine hatapata yule mtoto wa ahadi.
And just like any other human being,
Na kama tu mwanadamu mwingine yote yule, akatafuta njia mbadala.
she thought of another alternative. And she decided that she will give this servant to his husband so that they can get a son.
Basi akaamua kuchukua huyu kijakazi wake na kumpa mumewe ili akapate mtoto kupitia kwake.
And that's what they did.
Na hivyo ndivyo walivyofanya.
And for sure, the baby came.
Na kwa hakika mtoto akaja, Ishmael akazaliwa.
Ishmael came. Bwana asifiwe. And they were so happy.
Amen.
I can see maybe Sarah was happy by that time.
Basi naona pengine Sarai alikuwa amefurahi wakati ule,
That at least there is a cry of a baby in the house.
angalau kuna kilio cha mtoto.
But remember the supply of God.
Lakini kumbuka utoshelevu wa Mungu,
If he say he will supply it to you,
na iwapo amesema kwamba atakutosheleza wewe,
it is through you, not somebody else.
ni kupitia kwako wewe na si mtu mwingine.
So wait for him.
Kwa hivyo msubiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
And finally, God fulfills his promise to Sarah.
Na hatimaye Mungu anatimiza ahadi yake kwa Sarai, na anampa mtoto, anampa mwana, na Isaka mtoto wa ahadi anafika.
And he gives him a son. He gives her a son. And Isaac comes. And the joy was complete in the house.
Na basi ile furaha ikajaa pale nyumbani,
Not because of the first son
si kwa sababu yule mtoto wa kwanza ambaye alikuja kupitia kwa kijakazi,
who came through the servant, but now they have their own son,
lakini sasa wanao mtoto wao mwenyewe ambaye walimsubiri kwa muda mrefu.
whom they have waited for long. So now things changed.
Kwa hivyo sasa mambo yakabadilika,
Things changed.
mambo yakabadilika.
Bwana asifiwe.
Amen.
The joy
Ile furaha
now started taking another course.
ikageuka na kuwa jambo lingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
And one day these kids were playing. You know, kids, they can just play their own games.
Najua tu watoto hucheza tu pale,
But Sarah looked at that boy
lakini Sara akamtizama yule mtoto wa kijakazi na kiwaru ikamshika, akasema la.
and something came in her heart. And he said, no, this son will not inherit together with my son.
Akasema huyu mtoto hata rithi pamoja na mtoto wangu,
So he has to go with her mother.
ni lazima tumfukuze pamoja na mama yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when Abraham was given that information,
Wakati Abrahamu alipopewa ule ujumbe,
it was not a sweet story.
haikuwa hadithi nzuri vile,
It was a hard decision for him to make.
ilikuwa ni uamuzi mgumu kwa yeye kuufanya,
But God tells him, it's okay, let her go.
lakini Mungu anamwambia msikize, ni sawa, mwache aende.
Bwana asifiwe.
Amen.
So this lady now goes to the wilderness.
Kwa hivyo huyu binti sasa anatoka na kwenda jangwani,
He has been given water in a jerrycan, if I can use the modern name today.
na akapewa maji katika gudulia dogo hivi,
And we know if you have a bottle of water here today,
na tunajua iwapo una chupa tu ya maji siku ya leo,
unless you meet the God who made a miracle to that widow
labda tu kutane na Mungu aliyemfanyia yule mjane muujiza
with a small bottle of oil,
kwa ile tu chupa ndogo, chupa iliyokuwa na mafuta chache tu,
because that small bottle, the Bible says,
kwa sababu ile chupa Biblia inasema
the oil was always there.
kwamba mafuta yalikuwepo kila wakati, hayakuisha.
Never got finished. So unless you have that miracle today,
Pengine tu uwe na ule muujiza siku ya leo,
but if you have a water in a bottle, or even a drum,
lakini kama uko na maji katika chupa, hata pia ka mtungi,
one day that drum will be empty
siku moja ule mtungi utaisha,
if there will be no refilling.
iwapo basi hamna mahali kwa kujaza tena.
So this lady now goes with her daughter, I mean son,
Basi huyu Hagar anatoka na mtoto wake
and is in the wilderness.
na wako jangwani,
You know, in the wilderness it is very dry,
na pale jangwani pana ukame
so you need a lot of water.
na unahitaji maji mengi.
So they took the water that they had,
Wakanywa yale maji waliokuwa nayo,
and finally the water was gone.
na basi yale maji yakaisha.
And this is wilderness.
Na hapa ni jangwani, hamna mito,
There are no rivers, no zile visima, the wells, no nothing.
hamna chemichemi ya maji kabisa, pamekauka, ni jangwani.
It is very dry. So what is this lady doing?
Basi huyu binti afanye nini?
She cannot go back to where she came from
Hawezi rudi mahali ametoka kwa sababu tayari amefukuzwa.
because she was chased. So she cannot go and say, maji yangu yameisha. No, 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 no.
Hawezi rudi aseme nisaidieni na maji ingine.
So it is her and her son and her God.
Basi ni yeye na mwanawe na Mungu wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when she was in that state,
Basi alipokuwa katika hali ile,
when the water was finished
maji yalipokuwa yameisha
and there was no more water,
na palikuwa hakuna maji tena, na mtoto wake akawa analia,
and the son is crying, the son is thirsty,
mtoto amekuwa na kiu kabisa, hamna maji.
but there is no water. Remember, God said He will supply our needs.
Kumbuka Mungu alisema atamkirimia pia yeye.
So she was there.
Alikuwa pale,
I don't know if she knew this scripture by then, I don't know.
sijui kama alijua hili andiko
That God supplies our needs.
kwamba Mungu hutosheleza mahitaji yetu.
But what we see here, we see her leaving her son
Lakini tunachokiona hapa, tunamwona akimwacha mtoto wake
and she goes a bit far
na anatoka mahali mbali kabisa,
because she doesn't want to see her son dying.
kwa sababu hakutaka kuona mtoto wake akifa.
Just like any mother will not like to see your son dying,
Kama tu mama mwingine yote yule, ungezipenda mtu kuona mtoto wako akifa,
your son crying and you're not able to help.
mtoto wako akilia na huwezi kumsaidia.
You are really disturbed.
Unatatizika kabisa.
I remember there's a time my daughter had a problem with her stomach.
Nakumbuka kuna wakati binti yangu alikuwa na shida na tumbo,
And her stomach would pain in a way she would roll.
na tumbo lake lingemuuma kiasi cha kuwa angejibingiria chini,
And she's crying looking at me.
na analia akimtizama.
And what can I do?
Lakini basi afanye nini?
The only thing you can do, maybe lift her, carry her, but
Jambo pengine tu la kufanya ni nimuinue, nimbebe.
there's nothing you can do.
Hakuna zaidi naweza kufanya.
But you cannot look at her with a smile.
Lakini huwezi mtizama kwa tabasamu.
You will find yourself crying
Utajikuta pia ukilia,
because at the back of your head,
kwa sababu katika akili yako
you know you're losing that baby.
unajua kwamba unaelekea kumpoteza.
Hallelujah. So that's what this lady did.
Amen. Basi hivi ndivyo ilivyofanyika.
But when she was there,
Lakini alipokuwa pale jangwani, Biblia inatuambia
the Bible tells us she heard a voice
akasikia sauti
that God has heard the cry of the son.
ya kwamba Mungu amesikia ile kilio cha mtoto wake.
I want us to read that portion of scripture in the book of Genesis, chapter 21
Basi nataka tusome andiko hilo katika Mwanzo 21
and verse 14.
na mstari wa 14.
But I think we will go a little bit further because we have already discussed about this.
17.
Yeah, we can do 17, eh? But let's do 16. Eh?
Mwanzo 21:16. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana akisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akamsikia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana yuko huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Amen. Now see what happens.
Angalia kinachotendeka.
She hears a voice speaking to her.
Anasikia sauti
Go back and pick your kid.
ikimnenea, rudi umnyanyue mwanao.
Say, rise, lift up the lad and hold him in thy hand, for I will make him a great nation.
Ondoka umwinue kijana, umshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya taifa kubwa.
So God brings a promise
Kwa hivyo Mungu hapa analeta ahadi kwa mtoto anayeonekana kana kwamba anakufa,
to a dying son who is thirsty, who is thirsty,
ambaye ana kiu na yuko jangwani.
and he is in the desert. Bwana asifiwe.
Amen.
And how will this happen?
Na basi itafanyika vipi?
Because there's no water.
Hamna maji.
If this Angel could come with a jug of water,
Pengine kama huyu malaika angelikuja na chupa ya maji,
maybe it could be easy for Hagar to know that maji angalau yameletwa.
pengine ingelikuwa vizuri kwa Hagai atajua ni kweli hata maji yamefika.
But he just spoke
Lakini alinena tu
and she believed.
na akaamini.
Bwana asifiwe. And when you look at the verse 19,
Amen. Na tunapoangalia mstari wa 19,
after God telling her that the son will become a great nation,
baada ya Mungu kumwambia kwamba atamfanya kijana kuwa taifa kubwa,
the second thing that God does
jambo la pili ambalo Mungu anafanya ni Mungu alimfumbua macho yake.
is to open her eyes. Verse 19 says, and God opened her eyes, and she saw a well of water.
Mstari wa 19 inasema Mungu akamfumbua macho yake, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Bwana asifiwe. A well of water.
Kisima cha maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Does it mean somebody came when the son was crying and dug that well?
Je, inamaanisha kwamba kunaye mtu aliyekuja wakati mtoto alikuwa analia na akachimba kisima?
Is it possible to dig a well maybe in 30 minutes or 1 hour?
Je, ni rahisi, inawezekana kwa takriban dakika 30 ama lisaa lizima kuchimba kisima?
It is not possible.
Haiwezekani.
So what does that tell us?
Basi inamaanisha nini?
The well was there.
Kisima kilikuwa pale.
Even when the son was crying,
Hata wakati mtoto alikuwa analia,
the well of water was there.
kisima cha maji kilikuwa pale.
Even when the mother was thinking that now my son is dying,
Hata wakati mama alikuwa anafikiri kwamba mwanangu yuafa
and she leaves the son and goes far so that the son dies alone,
na anamwacha mtoto mahali ili aende mbali, mtoto afe peke yake,
God had already supplied that well.
tayari Mungu alikuwa ameshatayarisha kile kisima.
Hallelujah.
Amen.
And the supply was enough
Na ule utoshelevu ulikuwa wa kutosha kwa sababu ilikuwa ni kisima.
because it was a well. Bwana asifiwe.
Amen.
What we are saying this morning is that we have God who opens our eyes.
Tunachokisema asubuhi ya leo, kunaye Mungu anayefungua macho yetu.
Most of the times we are discouraged and we feel that we have reached to an end.
Wakati mwingine tumevunjika moyo na tunahisi kwamba tumefika mwisho wetu, hamna njia tena, hamna mtu wa kunisaidia, tuko peke yetu pale jangwani,
There is no way forward. Nobody is there to help us. We are alone in the desert. And the death is looking at us,
na basi kifo kinanikodolea macho,
coming pole pole to pick us.
kikikaribia kabisa kuninyakua,
And we have reached a point of surrender.
na tumefika mahali kwa kujiachilia.
And we are saying, it is well with me, I'm ready to die.
Umejisalimisha kwamba ni sawa, niko tayari kufa
Because God has forgotten me.
kwa sababu Mungu amenisahau,
Because my case, God does not look upon it.
kwa sababu Mungu hajashughulikia hitaji langu.
But this morning, my brothers and sisters,
Lakini asubuhi ya leo, ndugu zangu, dada zangu,
I want to tell you that our God is a God of truth.
nataka kuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu
And every promise that He brings to us,
ambaye kila ahadi anayotuletea,
it doesn't matter how long we wait.
haijalishi kwa muda gani unaisubiri,
It doesn't matter how the circumstances are.
haijalishi vile hali zilivyo,
It doesn't matter how our eyes see.
haijalishi vile tunavyotazama kwa macho yetu,
It doesn't matter the darkness that covers our eyes,
haijalishi giza ambalo linazingira macho yetu,
the fear and the murmur we do.
ile hofu na jinsi tunavyojichukulia,
There is God who opens our eyes.
lakini kunaye Mungu anayefungua macho yetu.
There is God who is able to open our eyes
Kunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kufungua macho yetu na kutuonyesha utoshelezi.
and see the supply. He opened the eyes of this lady, the Hagar,
Alifungua macho ya Hajiri
and she was able to see the well.
na akaona kile kisima cha maji.
I want to announce to you this morning,
Nataka kukumbusha asubuhi ya leo,
you might be finding yourself in the desert.
pengine umejikuta katika jangwa,
Maybe the whole of this, the first half of the year, you've been in the desert.
pengine kwa miezi ya kwanza 6 umekuwa jangwani,
And the little water that you had,
la ile maji kidogo uliyokuwa nayo imeisha,
it is now finished. The hope that you had when we were starting the year, it is now gone.
ile tumaini ndogo ulilokuwa nalo wakati tukianza mwaka imeisha pia.
And now we have lifted our hands
Na sasa basi tayari
To surrender, accepting our fate,
tumejisalimisha tukisema basi iwe vile itakavyokuwa, kwamba tumeisha, kwamba tumekufa, kwamba hatutaweza,
that we are finished, that we are dead, that we are unable to do, that we are meant to be jobless, that we are meant to be poor, that maybe we are meant to be suffering.
kwamba tuko tayari kuwa hatuna kazi, kwamba tuliandikiwa tuwe maskini, ama pengine basi imeshapangwa tuteseke.
This morning, my brother and my sister, I want to tell you, there is God who is going to open your eyes.
Asubuhi ya leo, ndugu zangu, dada zangu, nataka nikuambie kwamba kunaye Mungu anayefungua macho,
There is God who is going to supply.
kunaye Mungu anayetosheleza.
And He has already supplied for you.
Tayari ametosheleza, tayari analo jawabu, tayari jawabu lipo pale pamoja nawe, ahadi ipo pale pamoja nawe.
He has your answer. The answer is there sitting with you. The promise is there with you. Even when you are walking in the darkness, the light is always with you.
Hata kama unatembea katika giza, tayari ahadi ipo.
The only thing you need this morning is for God to touch your eyes.
Jambo unalohitaji asubuhi ya leo ni Mungu aguse macho yako.
Hallelujah. May your eyes be open this morning, that you may be able to see the well of water.
Amen. Wacha macho yako yafunguliwe asubuhi ya leo, ya kwamba utageuka na ukione kile kisima.
May your eyes be open this morning, that you will be able to see the answer that you've been praying for,
Wacha macho yako yafunguke asubuhi ya leo, ya kwamba ukaone jawabu ambayo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu,
the answer that you've been fasting for.
lile jawabu ambalo umekuwa ukifunga kwa ajili yake tayari ilikuwa pale,
That well was there even before Hagar was sent to the wilderness with his son.
kwamba kile kisima kilikuwa pale hata kabla Hajiri atumwe.
The well was there even before Ishmael was born.
Basi lile baraka ilikuwa pale hata kabla Ishmael azaliwe.
It was waiting for the right time when the eyes of Hagar will be opened to see the supply.
Ilikuwa inangoja tu wakati mwafaka ili kwamba macho ya Hajiri yakafunguliwe ili yakaone utoshelevu.
May God open your eyes this morning, that you will be able to see the supply.
Wacha Mungu afungue macho yako asubuhi ya leo, ya kwamba ukaweze kuona utoshelevu, ili kwamba ukaweze kuona utukufu wa Mungu, ili kwamba ukaweze kuona msaada wa Mungu.
You will be able to see the glory of God. You will be able to see the help of God. The Bible says that He is always with us.
Biblia inasema kwamba yupo pamoja nasi kila wakati, hatatuacha, hatatupungukia wala kutuacha.
He will never leave us. He will never forsake us. Even when we walk through the waters, even when we are in the valley of the shadow of death, the promise is there with us.
Hata tunapotembea katika maji mengi, hata tunapotembea katika bonde la uvuli wa mauti, ahadi ingali pale pamoja nasi.
The only thing we need
Jambo linalosalia tu
is to tell God, the God who opens the eyes, may you open my eyes today.
ni kumwambia Mungu, Mungu uliyefungua macho ya Hajiri, fungua macho yangu leo.
Tell God to open your eyes today so that you'll be able to see the well.
Ambia Mungu afungue macho yako siku ya leo, ili kwamba ukaweze kuona kile kisima,
And the well had enough water to supply for the son
na kile kisima kilikuwa na maji ya kutosha kumtosheleza mtoto,
and even to make them to be a well-watered garden.
hata kuwafanya kuwa bustani iliyotiwa maji vizuri, kwa sababu ile kisima ilikuwa inatosha
Because the water was enough for their thirst and for other things.
kwa ajili yao na mambo mengine.
And for those who are in the same wilderness,
Wale ambao wako pale jangwani
they can also enjoy
pia wanaweza shiriki
the water from the same well.
katika maji ya kisima hiki.
May God open your eyes so that you may be able to see that big well which has a lot of water,
Wacha Mungu afungue macho yako ili kwamba ukaone kile kisima kikubwa ambacho kina maji ya kutosha,
the water that can revive your soul, water that can revive your business, water that can revive your dreams, water that can revive your joy, water that can revive your relationships, water that can revive your relationship with your Maker,
maji ambayo yanaweza tosheleza nafsi yako, maji ambayo yanaweza kuvuvia upya biashara yako, maji ambayo yanaweza kuvuvia upya ndoto zako, ambayo yanaweza kuhuisha tena furaha yako, anaweza kuhuisha tena mahusiano yako, yani maji ambayo yanaweza kuhuisha uhusiano wako na muumbaji wako, maji ambayo yanaweza kuhuisha huduma yako.
water that can revive your ministry. Hallelujah. We have a God who opens our eyes.
Amen. Tunaye Mungu anayefungua macho yetu.
We have God who opens our eyes.
Tunaye Mungu anayefungua macho yetu.
We don't need to look for new things.
Hatuhitaji kutafuta mambo mapya.
And God does not need to do every day He's doing a new thing, new things.
Hatuhitaji kufanya jambo jipya hapa na pale.
And most of the things that we say God has done a new thing in my life,
Wakati mwingi tunasema Mungu ametenda jambo jipya maishani.
sometimes they are not new.
Saa zingine si jambo jipya.
It is only that He has opened your eyes.
Ilikuwa ni kwamba tu Mungu amefungua macho ukaliona.
He opens your eyes
Anafungua macho yako
and you're able to see.
na una uwezo wa kuona vyema.
Hallelujah.
Amen.
Let's not fear blinding our eyes.
Tusikubali hofu ikaweze kutupofusha.
Let nothing
Usikubali chochote kile
close our eyes from seeing what God has done.
yapofushe macho yako, ya kuzuie kuona kile ambacho Mungu amefanya.
Hallelujah. May God open our eyes.
Amen. Wacha Mungu afungue macho yetu.
Hallelujah.
Amen.
I want us to look for another example
Tuangalie mfano mwingine katika kitabu cha Mathayo 14.
in the book of Matthew, chapter 14. We see the disciples of Jesus Christ.
Tunaona wanafunzi wa Yesu Kristo
After Jesus had spoken to the multitude
baada ya Yesu kuzungumza na makutano
for a very long time.
kwa ajili ya muda mrefu,
So he told his disciples, now you can go ahead to the other side.
basi anawaambia wanafunzi wake, nyinyi mnaweza enda upande ule mwingine,
And he needed to take some few minutes to go and pray.
na alihitaji kuchukua dakika kidogo ili akaweze kuomba.
But as these disciples were in the sea,
Lakini hawa wanafunzi walipokuwa baharini, mambo yakabadilika.
things changed. Hallelujah.
Amen.
And the sea had a lot of waves.
Basi kukawa na mawimbi makali katika bahari,
And they were almost drowning.
na nusra tu wazame.
Let's read the scripture from the book of Matthew
Tusome Mathayo Mtakatifu mlango wa 14.
14. We see the story.
Tuone hiyo hadithi mstari wa 22.
14. Yeah, but soma 25 kwanzia 25.
Tuanze 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka?
Hallelujah. Now these disciples, they were with Jesus.
Amen. Hawa wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu,
And I believe they knew Jesus.
na kumbuka walimjua Yesu,
Not the way we know him, because us we know him in spirit.
si vile tunavyomjua Kristo katika roho,
But for them, they had been with him.
lakini wao walikuwa na yeye,
And that day they had spent the whole day with him.
na siku hiyo walikuwa wameshinda mchana kutwa pamoja naye.
So they must have known Jesus.
Kwa hivyo ni lazima walikuwa wanamjua Yesu.
But see what happens here.
Lakini angalia kinachoendelea hapa.
They are in the sea,
Wako katika bahari,
and their boat is tossed here and there.
na basi bahari pale chombo chao kinaanza kucheza hapa na pale, na wakawa katika ule uoga,
And in the midst of that fear, in the midst of desperation,
wako katika ile hali ya kutamauka.
they knew now we are going to die in this sea.
Wanajua kwamba sasa tutakufa hapa ndani,
And we left Jesus on the other side.
na wamemwacha Yesu pande ile nyingine.
And maybe they wished, I wish Jesus was here.
Wanatamani laiti Yesu angelikuwa na sisi, angelitusaidia.
He could have helped us. I wish he was here.
Tunatamani angelikuwa hapa, kwa sababu angelinena na haya mawimbi, lakini tumemwacha.
Because he could speak to these waves. But now we left him behind. Bwana asifiwe. So in the midst of their fear,
Amen. Sasa basi katika ile hali yao ya uoga,
Jesus is coming to them walking on waters.
basi Yesu anawatokea akitembea juu ya maji.
The same Jesus they have spent the whole day with him.
Yule yule Yesu ambao alikuwa naye mchana kutwa,
The same Jesus that they had said bye.
yule ambao alikuwa amemuaga,
I don't know if he had changed his cloth,
sijui kama alikuwa amebadilisha mavazi yake,
but if we were with you the whole day,
lakini iwapo tulikuwa na wewe mchana kutwa,
you can even identify the cloth.
basi pia unaweza jua nilikuwa nimevalia vipi.
Some, it looks like Jesus.
Anakaa kama Yesu.
But did they say that?
Lakini je, walisema hivyo?
They say, this is a ghost.
Lakini walisema ni kivuli.
It's a spirit.
So they thought,
Pengine waliwaza,
you know when you go to Indian Ocean here,
unapoenda pale baharini,
and now you are in that boat. How many have gone to boat rides?
ni wangapi washaitumia chombo?
So when you are there far deep,
Basi ukiwa kule katika maji mengi,
I don't know if you also get scared, but I always get scared when I'm there.
sijui kama huwa unakuwa na hofu, manake mimi kila wakati huwa nina hofu.
The joy is when we are starting the journey.
Furaha huwa iko pale tunapoanza safari,
But when you start seeing people like dots,
lakini unapoona kuanza kuona watu wamekuwa wadogo kabisa,
now ni kuvumilia. You start praying, God, God, hold this.
unaanza kufanya maombi kwamba Mungu aturudishe salama.
When you see the boat tilting one side,
Unapoona chombo kikicheza upande mmoja hadi mwingine,
you even fear to make a move,
unaogopa pia kusonga,
because you think if you make a move, it will just turn.
kwa sababu unadhani kwamba iwapo utasonga upande huu kitazama upande wa kwako.
And some of us, we don't know how to swim.
Wengine wetu hatujui jinsi ya kuogelea.
So you start thinking, well, I might die in this water.
Unaanza kufikiria iwapo,
And some of us, we are big.
na wengine wetu tumekula vizuri,
And those jamas riding the boats are small, small people.
na wale ambao wanazidhibiti zile mashua ni wadogo wadogo.
So you start calculating.
Unaanza kupiga ile hesabu,
Huyu jamaa atanibeba kweli?
ataniokoa ama atazama na mimi kabisa.
And sometimes you're not alone.
Na wakati mwingine hauko peke yako, mko wengi.
We are several. And maybe we have like two people in the boat who are divers.
Na pengine tuko na mabaharia wawili.
So, ni nani ataokolewa?
Na nani aje?
So somebody must die.
Kwa hivyo labda itakuwa ni wewe.
And that can be you, eh?
Huenda ikawa ni wewe.
Yeah, that can be you. So when you're in that state,
Kwa hivyo unapokuwa katika hali kama hiyo,
you're already in fear.
tayari uko katika hali ya hofu.
And then now you see
Alafu licha ya ile hofu,
somebody now coming to your boat, walking on that waters.
unaona mtu akikijilia chombo chenu akitembea juu ya yale maji.
Will you still be alive
Je, bado utakuwa hai katika kile chombo?
in that boat? I hope some of them were even numb. Hata ungemfinya hivi angesikia, alikuwa ashakufa ile, amekubali fate yake. Yani, it's okay.
Pengine alikuwa ashasema ni basi, amekuwa hadi na ganzi.
You know, that's how we are.
Hivyo ndivyo tulivyo.
Sometimes we are so pressed.
Wakati mwingine tumefinywa kabisa.
And in the midst of that oppression,
Katikati ya kule kufinyilika,
God comes in a way
Mungu anakuja katika hali
we don't see him as God.
hatumuoni kama Mungu.
We see him like a spirit,
Tunamuona pengine ni kivuli, pengine ni roho,
like a ghost. And we don't want him to come where we are.
na hatutaki pia atukaribie.
We fear him.
Tunamuogopa.
Instead of worshiping him, instead of rejoicing that you have come to help us.
Badala ya kumwabudu, badala ya kusema asante umekuja kutusaidia,
But we now start seeing the problem has multiplied now.
na sasa tunaanza kuona ile shida imekuwa mara.
Because now how are we going to fight a ghost in the sea?
Tutapigana vipi na kivuli baharini?
And we don't know how to swim.
Hatujui pia jinsi ya kuogelea.
Hallelujah. So when they saw him,
Amen. Kwa hivyo wakati walimuona
they say, no, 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 this must be a ghost.
wakasema la, la, hii lazima ni kivuli.
Bwana asifiwe.
Amen.
But praise God
Lakini ashukuriwe Mungu
that God opened the eyes of Peter.
ya kwamba alimfungua macho Petero.
And Peter looked at him,
Petero akamwangalia.
said, though you're saying it's a ghost,
Hata kama mnasema ni kivuli,
but I see him more of Jesus.
lakini naona ni Yesu.
And he called him,
Na akamuita,
if it is you, Jesus,
Yesu, iwapo ni wewe,
help me walk in this water.
niruhusu nije, niruhusu nije kwako juu ya maji.
On the waters. And Jesus tells him, yes, it's me.
Na Yesu akamwambia njoo.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is until your eyes are open.
Ni hadi macho yako yafunguliwe, ni ndipo utakapojua
It's when you know that it doesn't matter The amount of water you are riding on.
Haijalishi ni maji kiasi gani yanayokuzunguka, utajua
You will know you don't need that boat you are in
hauhitaji chombo ulicho ndani yake kuokoa nafsi yako.
to save your soul. You don't need a diver
Hauhitaji mwanabaharia
to walk with you in that sea.
ili akaweze kutembea nawe katika ile bahari.
You don't need those lifesaver jackets
Hauhitaji zile tunazovaa kujikimu
to save your life from that water.
ili kwamba ujiokoe kutoka kwa yale maji,
But you only need your eyes to be open.
lakini unahitaji tu macho yako yakaweze kufunguliwa.
When your eyes are open, you are able to walk on that water.
Wakati macho yako yamefunguliwa, utaweza kutembea juu ya yale maji.
You will walk on that water.
Utatembea juu ya maji.
You will revive your faith again.
Utahuisha nafsi yako na roho yako upya.
You will be able to rejoice and recognize Jesus.
Utaweza kufurahia na kumtambua Yesu.
But when your eyes are closed, when your eyes are blinded by your fear, when your eyes are blinded by the chaos of the lives, you will not be able to recognize God.
Lakini wakati macho yako yamefungwa, wakati macho yako yamepofuka na hofu, wakati macho yako yamechanganyikiwa kwa changamoto za maisha, hauwezi kumtambua Kristo.
You will not recognize the power that is in Christ Jesus.
Hauwezi tambua zile nguvu zilizo katika Kristo Yesu,
The power that can make you walk on waters.
nguvu ambazo zinaweza kusababisha utembee juu ya maji, nguvu ambazo zinaweza kukuokoa,
The power that can save your life. The power that can make you unique.
nguvu ambazo zinaweza kukufanya uwe wa kipekee.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we read the Bible
Ndiposa tunasoma Biblia
and tells us no one else walked on water.
kwamba hakuna mtu mwingine yote yule aliyetembea juu ya maji,
It's only Peter and Jesus.
ni Petro na Yesu pekee.
And why?
Kwa nini?
His eyes were open.
Macho yake yalifunguliwa na akamuona Yesu.
And he was able to see Jesus. May our eyes be open today so that we'll be able to recognize Him.
Wacha macho yetu yafunguliwe siku ya leo ili kwamba tukaweze kumtambua Kristo
Even when He's walking over the water, that water which is disturbing us, the water that gives us sleepless nights, the water that makes us cry every day.
hata anapotembea juu ya maji, yale maji ambayo yanatusumbua, yale maji yanayotupatia usingizi, kutokuwa na usingizi, yale ambayo yanatufanya tulie kila wakati.
Jesus is walking on that water, and He's bringing that power on you.
Yesu yuko juu ya hiyo maji na analeta zile nguvu juu yako.
The only thing He wants from you
Jambo lolote tu analotaka kutoka kwako ni wewe ufungue macho.
is to open your eyes. Hallelujah. He opened his eyes, and Peter was able to walk on waters.
Amen. Akamfungua macho na Petro akaweza kutembea juu ya maji.
You can walk over the waters, the waters of your life, the waters of your fears, the waters of your pain, the water of your rejection.
Akatembea juu ya maji. Yesu anaweza kutembea juu ya maji ya maisha yako, maji ya hofu zako, maji ya changamoto na uchungu, maji ya kukataliwa kwako.
People have rejected you.
Watu wamekukataa,
They don't want to associate with you.
hawataki kuchanganya na wewe, lakini wakati macho yetu yanapofunguliwa, utamwona Yesu akikuita, njoo tutembee pamoja nawe juu ya maji, njoo tutembee pamoja nawe.
But when your eyes are open, you will see Jesus calling you. Come, let's walk together on this water. Come, let's walk together on this water. Hallelujah. And once your fear is gone, you will be able to take a step,
Amen. Na wakati hofu yako imetoweka, utakuwa na uwezo wa kuchukua hatua ukitoka katika kile chombo chako, ukitoka katika mahali ulipofungiwa, mahali ulipokuwa umejifungia,
coming out of your comfort zone, coming out of your cocoon, place of your hiding, and you start now exposing yourself to these fearful challenges, to this terrifying situation,
na unaanza sasa kujitoa pale nje, unazikabiliana nazo, unaweza kukabiliana nazo,
and you will be saying it loud that Jesus, help me walk in this water.
na unaweza kusema kwa nguvu ya kwamba Yesu alimenisaidia kutembea, sitasalia katika chombo kwa sababu macho yangu sasa yanaona nguvu za utukufu wako.
I will not remain in the boat because my eyes are now seeing the power of your resurrection, the power that lives in me
Nguvu zinaishi ndani yangu
to help you walk on that water.
na zinanisaidia kutembea juu ya maji.
Most of the times we are hiding,
Wakati mwingi tunajificha,
hiding, crying,
tunajificha tukilia, tumepoteza tumaini kabisa, tukifanya maamuzi ambayo si ya sawa,
losing hope, making wrong decisions, walking in the wrong path,
tukitembea katika njia isiyostahili, tukiketi mahali ambapo hapafai,
sitting in wrong counsels, because our eyes are not open.
kwa sababu macho yetu yamepofuka.
We are just guessing things.
Tunang'amua ng'amua tu mambo, Hatuna uhakika,
We are not sure. We don't know what to say.
hatujui jinsi ya kusema, hatujui ni wapi tuenende,
We don't know where to go. But that's why we don't want to come out of our boats.
lakini tunahitaji kutoka katika vyombo vyetu.
But let's be like Peter this morning.
Lakini tuwe kama Petero asubuhi ya leo.
That let the God who opens our eyes
Wacha Mungu anayefungua macho yetu afungue macho yetu
open our eyes so that we'll be able to walk on waters.
ili tukaweze kutembea juu ya maji.
Even when we are a bit stumbling,
Hata wakati tunang'ang'ana kidogo,
we will cry to Jesus as Peter did.
tutalia kwa Yesu, tutapaza sauti kwa Yesu kama Petro wakati alikuwa kidogo anataka kuzama, akapiga yowe
When he was about to sink, he cried to Jesus and told Jesus, "Lord, save me."
akamwambia, Bwana niokoe, kwa sababu tayari alikuwa anamuona.
Because he was able to see him. He knew Jesus was here with me.
Alijua Yesu yuko hapa pamoja nami na yuko tayari na ana uwezo wa kuniokoa, na akamwita, Bwana niokoe.
He is able to save me. And he called you, "Jesus, save me." And the Bible tells us in verse 32, 31,
Na Biblia inasema mstari wa 31,
that immediately Jesus stretched forth his hand
mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika na akamshika.
and caught him. Hallelujah.
Amen.
Jesus will catch your hand.
Yesu yuko tayari kushika mkono wako.
Once you see him, he will not let you drown.
Unapomuona hata ruhusu uzame.
Even when fear comes back to you, because you are able to see him,
Hata wakati hofu inapokurudia, ili mradi tu bado unamuona, utamuita na atanyosha mkono wako kwake kukushika na atakushika.
you will call him and he will stretch his hands to you. He will help you. Hallelujah.
Amen.
God's supply is enough.
Basi utoshelezi wa Mungu unatosha.
He supplies every need we have
Anatosheleza kila hitaji tulilonalo kulingana na utajiri ulio katika utukufu wake.
according to his riches in glory. We don't need to fear.
Hatuhitaji kuogopa,
We don't need to have a second thought
hatuhitaji kuwa na mawazo ya pili kuhusu Mungu wetu.
about our God. He is Alpha and Omega.
Yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
He is the beginning and the end.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
He started our journey of faith.
Alianza safari yetu ya imani.
He knew us before we knew him.
Alitujua kabla tumjue,
And he died on the cross for us.
na akafa msalabani kwa ajili yetu.
And the Bible tells us, when we were yet sinners, he had bought our salvation.
Na Biblia inatuambia ya kwamba tukiwa tungali wenye dhambi, Kristo tayari alikuwa ameukomboa wokovu wetu.
My sister and my brother, this morning, we need to call upon God who is able to open our eyes.
Ndugu yangu, dada yangu, asubuhi ya leo yatupasa tumuite Bwana ambaye yuko tayari kufungua macho yetu, kwa sababu wakati macho yetu yamefunguliwa tutamjua, tutajua nguvu zake, tutaona utukufu wake,
Because when our eyes are open, we will know him. We will know his power. We will see his glory. We will see the supply that he has for us.
tutaona utoshelevu alionao kwa ajili yetu.
Remember these two men who were walking,
Kumbuka wale watu wawili waliokuwa wanatembea wakielekea Emau,
going to Emmaus. Their eyes were not seeing, and they were so discouraged.
macho yao hayakuwa yanaona, walikuwa wamevunjika moyo kabisa.
They saw how Jesus was beaten.
Walimuona Yesu jinsi alivyopigwa, waliona mateso ya Yesu
They saw all the suffering, and they knew that Jesus was dead.
na walijua kwamba Yesu alikuwa amekufa.
So their hearts were broken because they thought that Jesus is the one who is going to help them.
Kwa hivyo mioyo yao ilikuwa imevunjwa moyo, na walikuwa wanajua Yesu ndiye aliweza kuwasaidia,
But now the helper of their hope is killed,
lakini sasa ule msaada hauko, uliuawa na ashazikwa.
and he is now buried. So they were walking, talking to each other.
Kwa hivyo wanatembea wakizungumziana mmoja kwa mwingine, na mioyo yao ilikuwa imevunjika vunjika.
Their hearts were in pieces. Their hearts were in pieces. And Jesus joins them.
Na Yesu akaungana na wao na wakaanza kutembea pamoja na wanaendelea kuzungumza.
And they walked with him. And they continued talking. And Jesus had to ask them, "What are you speaking about?
Na Yesu akawauliza, mnamzungumzia nani?
What are you talking about?"
Mnazungumzia nini?
And they looked at him.
Na wakamwangalia, kwani wewe ni nani?
And they thought, "Are you a visitor in this village?
Wewe ni mgeni katika mji huu, haujui kilichoendelea.
You don't know what happened." And maybe they thought this man does not care.
Inaonekana kana kwamba mtu huyu hajali.
Because how could you not have this information?
Itakuwaje hauna taarifa hizi?
They looked at him and they continued speaking.
Wakamwangalia, wakaendelea kuzungumza.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when they reached where they wanted to go,
Kwa hivyo walipofika mahali walikuwa wanaelekea,
and this man Jesus wanted to just pass And go to other ways.
Huyu Yesu alitaka kupita tu na aende mahali pengine, lakini wakamsihi.
But they pleaded him because they knew it is dark now. How can you go alone?
Walijua tayari kumekuwa usiku, utapita vipi?
So they did not invite Jesus because they knew he's Jesus.
Hawakumkaribisha Yesu kwa sababu walijua yeye ni Yesu,
They invited because they had compassion with him.
lakini walimkaribisha kwa sababu walimhurumia.
Because if Jesus, a man who was God sent, was killed,
Kwa sababu iwapo Yesu ambaye alitumwa na Mungu aliuawa,
you might find somebody there and kill you.
je, huyu mgeni atapata mikora watamuua?
And they told him, come with us.
Wakamwambia, tafadhali ingia kwetu.
And yes, Jesus went with them.
Basi Yesu akaingia na wao, lakini Biblia inatuambia wakati alipoumega mkate, macho yao yakafunguliwa.
But the Bible tells us, when he broke the bread, their eyes were open. And they said, you are Jesus.
Wakasema, kumbe wewe ni Yesu,
And I've been walking with him.
na tumekuwa tukitembea na wewe.
It is possible that you've been walking with Jesus
Inawezekana kwamba umekuwa ukitembea na Yesu na umekuwa ukishiriki shida zako na yeye, lakini kama Bwana,
and you are sharing your problem with him, but not as Lord. Not as Lord. You're sharing to him not as Lord or anybody who can help you.
lakini umekuwa ukishiriki naye tu, si kama mtu anayeweza kukusaidia.
You're just sharing with him
Umekuwa ukishiriki pamoja naye
without any faith
bila ya imani yoyote,
because you don't know him.
kwa sababu haumjui.
Bwana asifiwe.
Amen.
If they knew him, I know they could turn and go back to their brothers.
Iwapo wangelimjua, najua wangeligeuka na waelekee kwa ndugu zao,
They could carry him to where the brothers was.
wangelimpeleka mahali ndugu zao walikuwa,
They could have left all the businesses they had.
wangeliacha biashara zote walizokuwa nazo, lakini hawakumtambua.
But because they did not know him, they walked with him, with their cries, with their sorrows.
Wakatembea pamoja naye, pamoja na masikitiko yao, wanatembea na Yesu, mfalme wa amani, lakini mioyo yao imevunjika.
They are walking with Jesus, the Prince of Peace, but their hearts are broken. They are walking with Jesus, the light of the world, but they are in their darkness.
Wanatembea na Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, lakini wako katika giza.
They are walking with him.
Wanatembea na yeye, wamevunjika,
They are broken without knowing the one they are walking with
bila kujua wanayetembea naye
can mend their hearts.
yeye ndiye anaweza kutengeneza mioyo yao.
He can give them light.
Iwapo anaweza kuwapa nuru,
He can give them the lost hope.
wanaweza kuwapatia tumaini ambalo wamelikosa.
My brothers and my sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
may God open our eyes.
wacha Mungu afungue macho yetu.
May God open our eyes.
Wacha Mungu afungue macho yetu.
For God is so faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, hadanganyi.
He never lies. Whatever he tells us,
Chochote anachokisema yeye hukifanya,
he does it. And he has his own style.
na anayo njia yake mwenyewe.
If the disciples were told by Jesus
Iwapo wanafunzi wangeliambiwa na Yesu
that you go ahead, you go ahead,
ya kwamba nyinyi tangulieni,
I'll follow you walking on waters,
nitakuja baadaye juu ya maji,
they could easily recognize him,
wangelimtambua haraka.
because they will say, he said he will come walking on waters,
Wangelisema kwamba ametuambia atakuja juu ya maji,
but he didn't tell them how he will follow them.
lakini hakuwaambia jinsi atakavyoungana na wao baadaye.
I want to tell you this afternoon,
Nataka kuwaambia mchana wa leo
God has his own way of helping you.
kwamba Mungu anazo njia zake mwenyewe za kutufikia.
We need to keep our eyes open.
Inahitaji tu tufungue macho yetu.
We need to be focused
Tunahitaji tuwe tu tumtizame,
so that in any way he comes to you,
ili kwamba kwa njia yoyote anayokujilia basi utaweza kujua yeye ni nani.
you will be able to recognize him. You will be able to recognize him.
Utamtambua kama vile Petro ametembea juu ya maji akamuona Yesu na akamwita Yesu, iwapo ni wewe niruhusu nije.
Like Peter, when he was walking on the waters, he saw him and told Jesus, if it is you, let me walk on that water. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
May God open our eyes
Wacha Mungu akafungue macho yetu
that we'll be able to see.
ili kwamba tukaweze kuona.
We are walking in darkness
Tumetembea katika giza
because Of the fear that we have.
kwa sababu ya hofu tulionayo,
The things that we fear in life.
mambo ambayo tunayoyahofia katika maisha,
And some things even we don't know.
hata mengine hatuyajui,
But we just fear.
lakini tunaogopa tu,
Sometimes we are despair.
na wakati mwingine tunatamauka kabisa,
Like Hagar.
kama vile Hajiri
She didn't know what to do.
hakujua afanye nini.
Like any other human being.
Kama mtu mwingine yeyote yule,
She was just waiting for the death. Waiting for the death.
alikuwa tu anakaa pale akisubiri mtoto afe.
And you know, there are people who are seated waiting for their death.
Na pia kuna watu wameketi tu mahali wanasubiri siku yao ifike,
And that's why they don't need faith.
ndiposa hawahitaji imani.
Do you need a faith to die?
Je, unahitaji imani ufe? La, hauhitaji.
No, you don't need faith to die. You just die.
Unakufa tu,
Just wait for the death, it will find you.
unangoja tu kifo kikukute.
They are there waiting for the death.
Wako pale wakisubiri kifo kiwapate.
And maybe you are here, you're waiting for your business to die.
Pengine uko hapa unasubiri tu hiyo biashara ife.
You are there, you're waiting for that sickness to kill you.
Uko hapo unangoja tu huo ugonjwa ukumalize.
You are there, you're waiting for the landlord to come and lock your door.
Uko hapo unasubiri tu yule mwenye nyumba aje afunge mlango wake.
You're just there.
Uko pale tu,
Let him come and lock the door now. What do I do?
mwache aje afunge, nitafanya nini basi?
Let the death just come and find me. Because what do I do?
Wacha wale watu wa kuchukua mizigo wakuje tu wanipate.
May God open your eyes.
Wacha Mungu afungue macho yako.
Hallelujah. May God open your eyes.
Amen. Wacha Mungu afungue macho yako, kwa sababu iwapo atafungua macho yako utaweza kuona utukufu wake,
Because if He opens your eyes, you will be able to see His glory. You will be able to see His power.
utaweza kuona nguvu zake,
You will see the supply that He has for you.
utaona utoshelevu ambao ako nao kwa ajili yako,
You will see the protection.
utaona ule ulinzi.
My sister, you are protected.
Ndugu, dada yangu umelindwa,
My brother, you are protected.
ndugu yangu umelindwa, hakuna chochote kinaweza kukudhuru, hakuna chochote kinaweza kukuua.
Nothing can harm you. Nothing can kill you. And if you see yourself dying, it is the will of God for you to go home and rest.
Na iwapo unajiona ukifa, ni basi ni mapenzi ya Mungu kwamba uende ufe upumzike.
Nobody has the power to take your life.
Hakuna mtu aliye na nguvu za kuchukua uhai wako.
They can bewitch you.
Wanaweza kukuroga ndio, wanaweza kukuwekea sumu ndio,
They can poison you. They can do everything they are able to do.
wanaweza kufanya chochote walicho na uwezo,
But if our Maker says no, you will take that poison and you will not die.
lakini iwapo Mungu wetu atasema la, utakunywa sumu lakini haitakudhuru, hutakufa.
They will witch you and they will still see you.
Watakuroga na bado watakuona pale,
Because it's only God
kwa sababu ni Mungu tu
who has the final say on our life.
aliye na neno la mwisho kwa ajili ya maisha yetu.
Only God.
Mungu tu.
May He open our eyes to see this.
Iwapo atafungua macho yetu tuone haya, na basi atafungua macho vipi?
And how does He open our eyes? He opens our eyes through His word.
Anafungua macho yetu kupitia neno lake.
He will not come to you as He did to one of the blind men.
Hata kuja kwako kama alivyofanya kwa yule mtu aliyekuwa kipofu.
You see him maybe making inaitwaje ile udongo?
Tope, mud.
With his saliva,
Hata kuja kwako kama yule aliyekuja akatengeneza mate kwa udongo fulani
and then apply it to your eyes.
na akampaka katika macho yake.
He will not come like that.
Hata kuja hivyo.
God comes to us through His word.
Mungu anatujilia kupitia kwa neno lake.
Hallelujah. He opens our eyes through His word.
Amen. Anatufungua macho yetu kupitia kwa neno lake.
And that's why Psalms 18 says,
Ndiposa Zaburi 18 inasema,
open my eye that I may be able to see the wonderful things.
fungua macho yangu ya kwamba nikaone mambo yako,
The wonderful things you do. Let's read that.
mambo makuu ambayo umeyafanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
How will you see the great thing that God is doing in your life
Utaona vipi mambo makubwa ambayo Bwana anafanya katika maisha yako wakati macho yamepofuka, ukiwa kipofu?
when your eyes are closed? When you're blind? You can feel things working outside there.
Unaweza kusikia tu mambo yakifanyika pale nje,
Because your ears are able to hear,
kwa sababu masikio yanaweza kusikia,
but because you're not able to see,
lakini kwa sababu hauwezi kuona,
you think that these things are meant for other people,
unafikiri kwamba haya mambo ni ya watu wengine, lakini si yangu.
but not for you. But when you are able to see,
Lakini wakati una uwezo wa kuona,
if things are being shared, things are being shared, you will just come.
iwapo vitu vinagawanywa, hata wewe pia utaenda,
You'll come and then you get your share.
hata wewe pia utapata mgao wako.
But if you are not able to see,
Lakini iwapo hauna uwezo wa kuona,
you'll be missing so many things.
wengine watagawanya tu na utakosa, na utakosa.
You will miss so many things. Hallelujah.
Amen.
So, I want us to, I don't know if we read all of this or we read part of this.
Basi
Let me see. Can you start reading maybe from verse 9? Just read from the verse 9. 18, 9.
Zaburi 18 mstari wa 9. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, akaruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake, kukapita mawingu makuu, mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akatoa sauti yake. Mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipiga mishale yake akawatawanya, na umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako. Alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitenga sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikuziepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili atakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu atajionyesha kuwa mkamilifu.
Hallelujah. Now you see, before he says all these words, the first verse, or the first verse, verse 1, let me read verse 1.
Amen. Kabla aseme maneno haya yote,
He tells us that the Lord is his rock. Verse 1.
wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Verse 1, verse 1. Aha.
Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Yes.
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka.
Hata achie hapo. Achie hapo. Now, you see, he starts by saying that the Lord, I said, I love you, Lord. But number two, he said, the Lord is my rock and my My fortress,
Jambo la kwanza anasema kwamba Bwana nakupenda, maana wewe ujabali langu na boma langu.
my deliverer, my God, my strength in whom I will trust,
Wewe ni mwokozi wangu, nguvu zangu nitakaye kuamini.
my buckler, the horn of my salvation, and my high tower.
Wewe ni ngao yangu, tumaini la wokovu wangu nitakaye kuangalia.
Hallelujah.
Amen.
And when all these other things followed him,
Wakati mambo haya mengine yoyote yaliyomfuata,
because the eyes were opened
kwa sababu macho yake yalikuwa yamefunguliwa
to know who is his God, to know who is walking with him,
kujua Mungu wake ni nani, kujua anayetembea na yeye,
even when things were bad,
hata wakati mambo yalikuwa mabaya,
even when the sorrows of hell followed him,
hata wakati ule mshale wa mauti ulimfuata,
his eyes were not seeing the sorrow.
basi macho yake hayakuwa yanaona ule kutamausha.
His eyes were just seeing the glorious God.
Basi macho yake yalikuwa yanaona huyu Mungu mtukufu.
He was seeing the God who is his salvation.
Alikuwa anaona Mungu ambaye ni wokovu wake.
He was just seeing the rock that protects him.
Alikuwa anaona Mungu anayemlinda.
Hallelujah. And that's why we need to read the Word of God.
Amen. Na ndiposa tunapaswa kulisoma neno la Mungu, kwa sababu ni katika kusoma neno ambapo macho yetu yanafunguliwa.
Because it is in that reading the Word where our eyes are open. If things are hard, we read the Word of God, and the Word tells us that God will strengthen us.
Niwapo mambo ni magumu, tunalisoma neno la Mungu, na neno linatuambia ya kwamba Bwana atatutia nguvu.
When our bones are becoming weak, we read the Word of God, and the Word of God tells us that He will strengthen our bones.
Wakati mifupa yetu imekuwa na udhaifu, tunalisoma neno ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba atatia mifupa yetu nguvu.
When we are walking in the darkness and our waters are finished,
Wakati tunatembea katika giza na tunaona kama tumaini letu linaisha, tunalisoma neno
we read the Word of God, and the Word of God tells us that its waters will never fail.
na Biblia inatuambia ya kwamba maji yake hayatakoma.
Springs whose waters never fail.
Vijito ambavyo maji yake hayatakoma.
So it doesn't matter if your bottle is empty today,
Kwa hivyo iwapo pengine chupa yako haina maji, lakini neno lake linasimama siku zote,
but the Word stands forever. That that stream will never fail to give you water.
kwamba chemichemi ile haitakoma kukupa maji.
When you are in a need, the Word of God remains
Wakati uko katika hitaji, ya basi neno la Mungu linasalia kwamba yeye anatosheleza mahitaji yetu kulingana na utajiri ulio na Kristo Yesu.
that He supplies our needs according to the riches in glory. So we don't need to be afraid.
Kwa hivyo hitaji kuwa na hofu,
We just need to keep our faith on Him.
yahitaji tu tuweke imani yetu kwake.
So number one, God opens our eyes through the Word of God.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu hufungua macho yetu kupitia kwa neno la Mungu.
Number two, God opens our eyes through the Holy Spirit.
Na jambo la pili ni kwamba Mungu hufungua macho yetu kupitia Roho Mtakatifu.
And that's why when Jesus was going back home,
Wakati Yesu akipaa mbinguni, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia msiogope,
He talked to His disciples and He told them, do not fear, because I will not leave you like orphans.
kwa sababu sitawaacha kama mayatima, bali nitawatumieni msaidizi, nitawatumieni msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana.
I will send you a helper. I will send you a helper, the Holy Spirit of God. Holy Spirit of God opens our eyes.
Kwa sababu kwa Roho wa Bwana hufungua macho yetu, anaweza kutuonyesha mambo ya mbinguni, mipango ya mbinguni,
He is able to show us the heavenly things, the heavenly plans, because He is the Spirit of God and He knows all the things of the Spirit.
kwa sababu katika Roho, yeye ni Roho wa Bwana na anajua mambo yote ya rohoni.
Hallelujah. So we need to tell Holy Spirit of God, walk with us.
Amen. Kwa hivyo tunahitaji kumwambia Roho Mtakatifu wa Bwana,
Walk with us always.
tembea nasi kila wakati.
Holy Spirit, walk with us always.
Roho Mtakatifu, tembea nasi kila wakati, kwa sababu wewe unajua kweli.
Because it's only you who knows the truth. The Spirit of God knows the truth.
Roho wa Bwana yajua kweli yote, na iwapo tutatembea kwa Roho wa Bwana, tutatembea katika ukweli, tutatembea katika nuru.
And if we walk by the Spirit of God, we will walk in the truth. We will walk in the light. When we walk in the Spirit, we will not be guessing things.
Unatembea katika Roho, hatutakuwa mtu wa kung'amua hapa na pale, tutakuwa na uhakika kwa sababu atatuongoza.
We will be sure because He will guide us. The Bible says the Holy Spirit will guide us to all the truth.
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu atatuelekeza katika kweli yote.
Hallelujah.
Brother and my sister, you need the Holy Spirit in you.
Ndugu zangu, dada zangu, unamhitaji Roho Mtakatifu wa Bwana.
May the Holy Spirit live in your heart.
Basi Roho Mtakatifu akae katika moyo wako.
Let's walk the walk that the Holy Spirit is guiding us.
Basi tutembee katika uelekezi wa Roho Mtakatifu.
Let's listen to Him.
Wacha tukaweze kumsikiza.
Hallelujah.
Amen.
And we also, God opens our eyes
Na wakati Mungu amefungua macho yetu,
through faith.
jambo la tatu, yeye hufungua macho yetu kwa imani.
And God does not look for a big faith,
Na hahitaji imani kubwa, imani tu ndogo.
just a small faith. You remember the lady who had issue with blood?
Je, unakumbuka yule mama aliyekuwa anatokwa na damu?
She suffered for a long time.
Aliteseka muda mrefu.
And the Bible says she spent all his fortune going to different doctors to get her healing.
Na Biblia inasema kwamba alitumia mali yake yote akiwaendea watu ili akapone.
But one day God opened her eyes.
Lakini siku moja Mungu akafungua macho yake.
God opened her eyes.
Mungu akafungua macho yake.
And he knew that all these doctors have gone to,
Na akajua kwamba hawa madaktari wote nimewaendea hawajaweza kuniponya.
they are not able to heal me. Maybe he went to the witch doctors.
Pengine alikuwa amewaendea waganga, hawakumsaidia.
They were not able to help him. Maybe he did all the research in the social media and everything.
Basi pengine alikuwa amefanya utafiti wote kila mahali,
She never found any answer.
hakupata jawabu.
But one day the Bible tells us her eyes were open.
Lakini siku moja Biblia inatuambia macho yake yakafunguka.
God opened her eyes.
Mungu akafungua macho yake na jambo likaingia katika moyo wake, na akasema, iwapo tu, naam, iwapo
And something dropped in her heart. And said, if only, hallelujah. She said, if only I touch the garment of Jesus, I will be made whole.
tu nitaguza pindo la vazi lake, basi nitapona.
Hallelujah. Her eyes were open and she got the revelation that what I need today, it is just touching the hem of the garment of Jesus.
Amen. Macho yake yalifunguliwa na akapata ufahamu na kwamba kinachohitaji leo ni kugusa tu pindo la vazi la Yesu.
How could she touch the hem of the garment of Jesus
Basi ataligusa vipi lile vazi?
if her eyes were still closed or if her eyes were still blind?
Basi iwapo macho yake yangelikuwa yamefungwa, lakini wakati macho yake yalikuwa bado kipofu,
It is because there's something happened in her eyes,
kuna jambo lilifanyika katika macho yake, macho yake ya ndani,
her inner eyes, and she saw something that was different.
na akaona jambo lililokuwa tofauti,
And she said, why have I suffered for a long time?
na akasema, kwa nini nimeteseka kwa muda mrefu na nalohitaji
And the only thing I needed, it is just the garment of Jesus.
ni kugusa tu lile pindo la vazi lake.
Brethren, we are suffering because we are still in the darkness.
Ndugu, tunateseka kwa sababu bado tungali katika giza.
And that's why when somebody comes with water, we take.
Ndiposa mtu anapokuja na maji tunakunywa.
Somebody comes here with oil, we even drink the oil.
Tunapoona mtu mwenye mafuta tunanunua hata tunakunywa.
When somebody comes here with salt, we take the salt.
Mtu anapokuja na chumvi tunaiendea ile chumvi, kwa sababu hatuoni, lakini tunahitaji kuona.
Because we are not seeing. We need to see where our help comes from. And that's why the psalmist was saying, the Lord is my rock.
Ndiposa mwanazaburi akasema, Bwana ni ngome yangu,
All these other grounds are sinking ground.
mahali popote pengine pana utelezi, lakini mahali palipo na usalama ni palipo na mwamba.
The only place I can be safe, it is on the rock. May God take us in this rock.
Wacha Bwana atupeleke katika huu mwamba.
May God make us stand in this rock.
Wacha Mungu atusababishe tusimame katika mwamba.
The rock that will take away our fears.
Mwamba ambao unaweza ondoa hofu zetu,
The rock that will take away our sorrows.
mwamba ambao unaweza kuondoa masikitiko yetu,
The rock that will take away our unbelief.
mwamba ambao utatuondolea kutoamini kwetu.
May we stand in this rock.
Wacha tukasimame katika mwamba huu, na mwamba huu ni Kristo Yesu.
And this rock is Jesus Christ. And when we are in Christ Jesus, nothing can harm us.
Ya kwamba tunapokuwa katika Kristo Yesu hakuna lolote linaweza kutushtua.
When we are in Christ Jesus, we are secure.
Tunapokuwa katika Kristo Yesu sisi tuko salama.
When we are in Christ Jesus, we have eternal life.
Tunapokuwa katika Kristo Yesu sisi tuna uhai na uzima wa milele.
He protects us every day. And that's why He promised us this year that He will guide us always.
Anatulinda siku na ingine. Ndiposa anatuahidi mwaka huu kwamba atatuongoza kila wakati.
He will guide us in the ways that we should follow.
Atatuongoza katika njia inayotupasa kuenenda.
He will lead us in the ways of His supply.
Atatuongoza katika njia za utoshelevu wake.
He will take us where Still.
Atatupeleka mahali palipo na maji yaliyo na utulivu.
He will take us where there is a green pasture.
Atatupeleka mahali palipo na majani mabichi,
Because He knows the place.
kwa sababu anajua ni wapi.
It is for us to embrace Him this morning and call Him just like Peter called Him.
Ni sisi tumkumbatie tu asubuhi ya leo. Ni vile Petro alivyomwita Yesu, Yesu, niokoe,
That Jesus, Jesus, help me walk in these waters.
nitembee katika haya maji haya.
Hallelujah. It doesn't matter if you are still in the boat.
Amen. Haijalishi kama bado walikuwa chomboni,
It doesn't matter if you started walking and then now you are sinking.
haijalishi kama ulikuwa unatembea na sasa umeanza kuzama,
But Jesus, the Rock of Ages, is here to rescue us.
lakini Yesu yule mwamba mkuu yuko hapa kukuokoa tena, yuko hapa kukushikilia tena,
Is here to hold us. Is here to draw us closer to Him, that we may know Him, that we may know the power of His resurrection, and that we may know our position in Him.
yuko hapa kutuleta karibu naye ili tukamjue, ili tukajue nguvu za ufufuo wake, ili tukajue nafasi yetu kwake.
The Bible says that we are seated with Him.
Paulo anasema kwamba tumeketi pamoja naye,
We are seated in Christ, high above them, above our challenges, above our fears, above all things that are happening.
tumeketi pamoja na Kristo juu zaidi, juu ya changamoto zetu, juu ya changamoto na hofu zetu, juu ya vyote vinavyofanyika.
The world is really dark these days,
Dunia ina giza kuu,
and the word of God is being fulfilled.
na neno la Mungu linaachiliwa kwetu kutimizwa,
The darkness shall come in the world,
kwamba giza litakuja ulimwenguni,
and dark, a dark, dark, yani giza kuu will come.
giza litakuja,
And these are the days of darkness.
na hizi ndizo siku za giza.
We need to ask God to open our eyes.
Tunahitaji tumwambie Bwana afungue macho yetu.
Open our eyes, Lord.
Bwana, fungua macho yangu.
Open our eyes, Lord, so that we see the light
Bwana, fungua macho yetu, ili tukaweze kuona nuru
and walk in confidence.
na tutembee katika ujasiri
And that is faith.
ambao ni imani.
We cannot have fear and faith together.
Hatuwezi kuwa na hofu na imani pamoja.
When fear comes,
Wakati hofu inapokuja
then faith goes.
na imani hutoweka.
May we stand in the presence of God.
Wacha tusimame katika uwepo wa Bwana.